Bosi wangu tunakamkeni leo hapa.
Sawa.
Aka kijana kanatafuta kazi.
Mchukue mpeleke kwenye kile chumba ambacho nilikuzuia kuingia, mkasafishe. Ukishamaliza kusafishwa namleta na ijala yake, sawa?
Tunaona umejisahau. Hivyo basi tumekuja kubadilisha masharti.
Kuwa makini na ulinzi wako.
Ndio bosi, nimekuelewa. Nimekuelewa bosi wangu.
Don't forget. Naitwa Kayanda, msukuma wa kwanza kuelimika. Mtoto wa Chato, kundiro cha ntuhumihwa.
Sasa nani dada, wewe ni msumbufu, nitakugonga rungu mimi wewe.
Wewe utafukuzwa kazi ujue, endelea kuniswalisha maswali hapa.
Sasa ngoja bosi aje aseme akujui. Ndio utaona sasa.
Ah.
Wewe. Mbona kuna kelele hapa?
Kaka.
Dada. Mbona msumbua dadangu? Naomba uende kwenye kile chumba ambacho nilikuzuia kuingia. Kuna kitu pale mlangoni kaniletee. Sawa, najisikia vibaya.
Kile chumba tumenikataza kuingia kule.
Wewe nenda tu, kuna kitu najisikia vibaya, kaniletee hicho kitu.
Basi sawa.
Yapo mengi yaliyojificha chini ya jua, yaliyojificha. Yako mengi yaliyojificha, yamo gizani, yaliyojificha. Chumba cha maiti, oh, chumba cha maiti.